Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Leo katika michezo niko hapa kwa ajili ya kuletea wachezaji 10 bora kuwahi kutokea katika historia ya mpira duniani. Namba 10, Zinedine Zidane. Zinedine Zidane ambaye ni raia wa Ufaransa mwenye mabao 156 na mataji 16 ni mmoja wa wachezaji bora kabisa katika historia ya soka. Alikuwa fundi wa kucontrol na kupiga vyenga. Alianza akiwa mdogo huko Cannes, lakini aliona na Bordeaux ambapo walimsajili. Baadaye alinyakuliwa na Juventus ambapo alishinda mataji mengi kabla ya kuhamia Real Madrid ambapo alishinda ligi ya mabingwa katika msimu wake wa kwanza. Pia alisaidia Ufaransa kushinda kombe la dunia la FIFA la mwaka 1998 katika ardhi ya nyumbani na kufika fainali tena mnamo mwaka 2006 ambapo alishindwa na Italia. Alitajwa kuwa mchezaji bora wa dunia mwaka 1998, mwaka 2000 pamoja na mwaka 2003. Nambari 9, Michel Platini. Raia huyu wa Ufaransa mwenye mabao 353 na mataji 12 alikuwa kiungo bora wakati wa uchezaji wake katika historia ya soka la Ufaransa. Alizaliwa mnamo mwaka 1955 kwa wazazi wa Italia kaskazini mashariki mwa Ufaransa. Alianza soka katika klabu ya Nancy na baadaye alizidi kuwa fundi wa kandanda na kufanikiwa kushinda French Cup mwaka 1978. Baadaye alisajiliwa na Saint-Etienne na akawasaidia kushinda taji la Ligue 1 mwaka 1981. Mwaka mmoja baada ya kushinda taji hilo nchini Ufaransa, alihamia Juventus ambapo alishinda mataji kadhaa. Nambari 8, Diego Maradona. Mwargentina huyu mwenye mataji 12 na magoli 353 alijulikana na wapenzi wa soka kama mmoja wa wachezaji washambuliaji wakubwa katika soka. Diego Maradona alikuwa role model wa wanasoka wengi kutokana na uwezo wake wa kucontrol mpira na chenga zenye mauzi. Alishinda kombe la dunia la FIFA mwaka 1986 akiwa na Argentina akifunga mabao mawili, moja katika robo fainali, moja katika nusu fainali ya mashindano hayo. Pia aliisaidia Napoli kushinda mataji mawili. Nambari 7, Johan Cruyff. Raia huyu wa Uholanzi mwenye mabao 433 na mataji 22 anachukuliwa kuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa zaidi katika historia ya soka kwa mchango wake kama mchezaji na meneja. Johan alishinda mataji matatu mfululizo ya kombe la Europa, sasa kama ligi ya mabingwa akiwa na Ajax, pia akishinda Ballon d'Or mara tatu. Akiwa na Uholanzi alifika fainali ya kombe la dunia la FIFA mara mbili mfululizo mnamo mwaka 74 na mwaka 78, lakini hakufanikiwa kuchukua fainali hiyo. Nambari 6, Ronaldo Nazario. Mbrazili huyu mwenye mabao 414 na mataji 15 alikuwa mchezaji mzuri ambaye alichanua mapema katika soka. Alianza uchezaji wake huko Cruzeiro akifunga mabao 12 katika mechi 14. Ronaldo akiwa na umri wa miaka 17 alikuwa kwenye kikosi cha Brazil kilichoshinda kombe la dunia la mwaka 1994. Baada ya kombe la dunia alisajiliwa PSV ambapo alifunga mabao 30 katika msimu wake wa kwanza katika soka la Ulaya. Ubora wake ulimfanya kusajiliwa na Barcelona ambapo aliendelea kufunga. Mnamo mwaka 1998 yeye na Brazil walipoteza fainali ya kombe la dunia mbele ya Ufaransa. Lakini miaka minne baadaye walitwaa kombe la dunia 2002. Alishinda Ballon d'Or mara mbili katika maisha yake ya soka akiwa na mataji mengi makubwa. Nambari 5, Alfredo Di Stefano. Mwargentina huyu mwenye mabao 509 na mataji 26 ni gwiji wa Real Madrid na Argentina. Alfredo anachukuliwa kuwa mmoja wa wachezaji waliokamilika. Alianza katika timu ya River Plate na alikuwa sehemu muhimu ya timu ya River Plate na hivyo kuwasaidia kutoa taji hilo mwaka 1947. Ubora wake ukamfanya kuhamia Uhispania kujiunga na Real Madrid. Ndani ya Real Madrid alijitengenezea jina lake na kuwa maarufu duniani kote. Aliwasaidia wababe hao wa Uhispania kushinda mataji manne ya La Liga kati ya mwaka 1954 na mwaka 1964.
Na mataji matano mfululizo ya Europa ambao kwa sasa ni UEFA kati ya mwaka 1955 na mwaka 1960. Nambari 4, Gerd Muller. Mjerumani huyu mwenye mabao 722 na vikombe 16 ni gwiji wa mpira wa miguu wa Ujerumani na mmoja wa wachezaji bora wa kandanda Ulaya. Alicheza vilabu kadhaa Ujerumani ikiwa ni pamoja na Bayern Munich ambapo alitengeneza jina lake. Alicheza mechi 453 akiwa na jezi ya Bayern Munich akiwa na rekodi ya mabao 398. Baadaye alihamia Marekani ambapo alicheza Fort Strike. Katika timu ya taifa alishinda ubingwa wa Europa akiwa na Ujerumani mnamo mwaka 1972 na kombe la dunia la FIFA la mwaka 1974. Nambari 3, Pele. Mbrazili huyu mwenye mabao 767, mataji 26, alikuwa ni mshindi mara tatu wa kombe la dunia. Pele alicheza kwa mara ya kwanza kombe la dunia na kufunga mabao 6 mwaka 1958 na kumfanya kuwa mtu maarufu na kupendwa na mashabiki wengi wa kandanda. Pele alifunga zaidi ya mabao 700 katika klabu pamoja na timu ya taifa. Pia kushinda mataji mengi akiwa na klabu ya Santos ya Brazil. Nambari 2, Cristiano Ronaldo. Mreno huyu mwenye mabao zaidi ya 850 na mataji zaidi ya 34 ndiye mfungaji bora zaidi katika historia ya kandanda. Alitwaa mataji ya ligi katika nchi tatu tofauti ambazo ni England, Uhispania pamoja na Italia, na kwa sasa yupo katika klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia. Pia ameshinda mataji matano ya ligi ya mabingwa ya UEFA, manne kati hayo yalipatikana kipindi chake cha kipekee alipokuwa Real Madrid na moja alilipata akiwa Manchester United. Mshindi huyo mara tano wa Ballon d'Or pia alifunga mabao manne akiwa na timu ya taifa katika michuano ya UEFA Euro 2012 na kufanikiwa kunyakua taji lake la kwanza kabisa akiwa na timu ya taifa ya Ureno. Nambari 1, Lionel Messi. Mwargentina huyu mwenye mabao zaidi ya 800, mataji zaidi ya 42, akiwa ametokea katika akademi ya Barcelona ya La Masia, Lionel Messi haraka akawa mmoja wa wachezaji bora katika soka na kushinda Ballon d'Or yake ya kwanza mwaka 2009 akiwa na umri wa miaka 22, ambapo kwa sasa ana Ballon d'Or 8. Amefanikiwa kutoa mataji 10 ya La Liga na mataji matatu ya UEFA. Pia kwa mara ya kwanza mwaka 2021 akiwa na Argentina alitwaa Copa America, kisha akatwaa kombe la dunia mwaka 2022 na kwa sasa anakipiga katika klabu ya Inter Miami ya nchini Marekani. Na hao ni wachezaji 10 bora kuwahi kutokea katika historia ya mpira wa miguu ulimwenguni. Wewe unadhani wachezaji gani wanaweza kufata nyayo za hawa iwapo wameweza kumudu katika nafasi zao kuanzia wakiwa wadogo na kuzisaidia timu zao kuchukua makombe mbalimbali na kupata mafanikio makubwa? Asante kwa kuendelea kuwa nasi, naomba usisahau kusubscribe, weka alama ya kengele, uzidi kupata taarifa zetu mbalimbali za michezo na burudani pindi tunapoziweka. Asante sana.